Miezi mitatu iliyopita, mkoa wa Tanga uliathirika vibaya na mafuriko ambayo yalitokana na mvua za vuli ambazo zilianza kunyesha mwezi wa 10. Tuliona kwamba miundombinu iliathirika, vifo vilikuwepo, makazi ya watu pamoja na miundombinu ya elimu na afya vile vile ni maeneo ambayo yaliathirika kutokana na mvua hizo. Sasa warsha hii na mafunzo haya ya kuandaa wataalamu kwa ajili ya kufanya tathmini inalenga kufanya tathmini kuona ni jinsi gani mkoa wa Tanga umeathirika katika hizo sekta. Kwa hiyo tathmini zitafanyika katika sekta ya elimu kuona ni athari gani, sekta ya afya, sekta ya makazi, kilimo, miundombinu ya barabara pamoja na afya na usafi. Hayo maeneo ndio tunao wataalamu kutoka kwenye taasisi hizo. Mafunzo ambayo tunawezeshwa na Benki Kuu ya Dunia. Tunaye mtaalamu ambaye anatoa mafunzo, atatoa mafunzo kwa wataalamu hao. Baada ya hizi siku mbili za hayo mafunzo, tutaingia field kwa ajili ya kuangalia hayo maeneo katika halmashauri hizo ambazo zitakuwa zimeathirika, ambazo tayari tumepata taarifa zao. Kwa hiyo mafunzo haya yatasaidia serikali ili kuona ni athari gani zimetokea katika hayo maeneo, alafu ndipo isaidie kuwa na mipango ya muda mfupi, mipango ya muda wa katikati na mipango ya muda mrefu katika kurejesha hali katika ubora zaidi. Katika maafa tunasema kwamba unaporejesha hali unazingatia kipaumbele na athari zilizokuwa zimetokea katika sekta inayohusika. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo ni muhimu sana kwa Watanzania, ni mafunzo ambayo ni muhimu sana kwa wataalamu ambao wamekusanyika. Vile vile baada ya tathmini hii tunaamini kwamba majibu na takwimu zitakuwa zimetolewa, ambazo zitakuwa zimetolewa yataisaidia serikali katika mipango yake na kurekebisha sera za kukabiliana na maafa. Ni imani kwamba katika kukabiliana na maafa, kama wataalamu wanakuwepo katika ngazi zote, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, mpaka kufika kwenye mitaa, basi unakuwa na utaratibu mzuri wa kukabiliana na maafa na unakuwa na mipango thabiti ambayo itasaidia jamii katika kupunguza athari za maafa. Tathmini hii tunaamini kwamba ikishafanyika vizuri haitoishia Tanga tu. Tutaangalia ile mikoa ambayo imeathirika zaidi, na tathmini hii vile vile tutaielekeza iende kufanyika katika maeneo hayo ili kuiwezesha na kuisaidia serikali kuchukua hatua kwa kuzingatia kipaumbele kutokana na taarifa itakayokuwa imetolewa kutokana na tathmini ambayo itakuwa imefanyika.
Kwa hiyo mimi niwaombe sana wataalamu wale ambao wamechaguliwa kutoka katika wilaya zote za mkoa wa Tanga, katika sekretarieti ya mkoa, wawe serious, waweze kuatendi, waweze kufuatilia mafunzo haya, tathmini hii, wawe na takwimu ambazo ni sahihi, ambazo zimekusanywa kwa wakati ili ziweze kutumika na serikali vile vile katika kufanya deliberation mbalimbali, kwa sababu kuna masuala ya improvement ya infrastructure, miundombinu, kuna masuala ya wale ambao wameathirika, kuna masuala ya how to handle emergencies, na masuala mbalimbali yanayotokana na mafuriko. Kwa hiyo hayo yote hayo kama mlivyosikia content ya ile hotuba kwamba yatakuwa covered katika hii tathmini. Kwa hiyo wale washiriki tunaomba sana wawe serious na wawe mabalozi. Wakitoka hapa wasiweke makabrasha katika madawati yao.
Hizi athari za mvua zilizoanza kuanzia mwezi Oktoba mwaka jana mpaka sasa, kwa upande wetu wa barabara tumeathirika kwa kiwango kikubwa sana. Hivi mpaka sasa ninavyoongea tayari kuna sehemu ambazo barabara haipitiki na bado kuna mvua zinaendelea, hasa hususan wilaya ya Korogwe na upande wa Handeni Kilindi. Yeah. Kwa tathmini ya haraka haraka mpaka sasa sehemu kubwa tulijitahidi kutatua, tukaweza kuweka kambi timu yote kutoka TANROADS mkoa kwa kushirikiana na TANROADS makao makuu, Pia na uongozi wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Tanga, kiukweli walitusaidia sana, nao pia walikuwa bega kwa bega na sisi.
Tanga Television, the City Station.